Mungu anapotazama Tanzania anauliza maswali kadhaa, na Mungu hajafurahi na Tanzania. Tuiombee Tanzania sana, kwa sababu hasira ya Bwana itakuwa juu ya Tanzania na imeshaanza. Awezaye kusimama na kuomba, na tuombe kwa ajili ya Tanzania, kwa sababu mtaona tu, mtaona tu, mtaona mambo yatakayotokea, mtaona. Tuombe kwa ajili ya Tanzania, tuombe kwa ajili ya Tanzania. Najua kuna wanaoomba na kuna wavivu, wao wanakula ugali tu na wale wanalala, period, wamemaliza, ndio maisha yao. Tuombe kwa ajili ya Tanzania. Mungu anauliza maswali. Hesabu 14:11. Msomaji tafadhali, twende.
Hesabu 14:11 Biblia inasema, Bwana akamuuliza Musa,
Na Bwana akamuuliza Musa, je,
Je, watu hawa watanidharau hata lini?
watu hawa wa Tanzania watanidharau mimi Mungu mpaka lini? Kwamba siwezi kuwatetea, siwezi kuwalinda, watanidharau mpaka lini?
Wasiniamini hata lini?
Wataacha kuniamini mimi mpaka lini? Mungu anauliza maswali.
Nijapokuwa nimefanya ishara hizo zote kati yao.
Ijapokuwa mwaka jana niliwatetea nikawalinda wakavuka salama, mbona hawaniamini? Mbona wananidharau? Mungu anauliza maswali. Anauliza maswali. Watu hawa watanidharau mpaka lini? Wataacha kuniamini mimi Mungu mpaka lini? Haya maneno Mungu aliyasema miaka mingi sana iliyopita, na leo anayasema tena. Hawa watu wataacha kuniheshimu mpaka lini? Wataendelea kunidharau mimi mpaka lini? Anauliza. Ni wakati wa kanisa kushika nafasi yake. Ni wakati wa kanisa la Tanzania kushika nafasi yake, kuomba kwa ajili ya nchi ya Tanzania, kwa sababu Mungu hajapendezwa na namna ambavyo tunaenenda. Sasa tumesoma mstari wa 11. Na inapotokea kwamba watu hawamwamini Mungu tena, Mungu anakasirika. Na anapokasirika kuna kitu anafanya. Anafanya ili mjue kwamba yeye ni Mungu. Maana mtaona sasa kuna watu watachanjwa alafu watakufa, ili ijulikane kwamba yeye ni Mungu ndiye aponyaye peke yake. Mstari wa 12 Biblia inasema,
12 inasema, nitawapiga kwa tauni,
nitawapiga
kwa tauni na kuondolea urithi wao,
kwa tauni na kuondoa ulinzi wao,
nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa.
nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa. Mungu anasema ikiwa watu wanamdharau, ikiwa watu hawamwamini tena, yeye atawapiga ili wajue kama yeye ni Mungu. Mimi sasa nasema sisi Ushindi Msalabani Tanzania na mahali popote penye mtu wa Ushindi Msalabani, sisi tutamwamini Mungu wa majeshi, yeye peke yake, yeye peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Tutamwamini Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Yeye atatutetea. Yeye ni ngome imara. Yeye ni mwamba imara. Yeye ni nguzo ya moto. Atatulinda asubuhi na mchana na jioni. Lakini kama huna imani, nenda kachanje kwa hasara yako mwenyewe, at your own risk, kwa hasara yako mwenyewe. Mmenyamaza. Zaburi 68 mstari wa 20. Semaje? Nipe mstari huo.
Zaburi 68:20 Biblia inasema, Mungu kwetu sisi ni Mungu wa kuokoa.
Na kwetu sisi Mungu ni Mungu kufanya nini? Mungu wetu sisi ni Mungu wa kuokoa. Kuna mtu mmoja alisema dini zilimuua Mungu. Kuna mtu mmoja alisema, naandika, anasema religion killed God. Kwamba yani dini zimetengeneza mambo yake wenyewe, wakamtoa Mungu katika utaratibu wao, wakawa wao wenyewe Mungu. Kwa hiyo inapokuja pahali pa kumtafuta Mungu, hawamtafuti tena Mungu kwa sababu Mungu alishamuua. Yaani Mungu hayupo tena katikati yao. Sasa mimi nasema hivi, sisi kwetu Mungu wetu tunayemwabudu ni Mungu wa kufanya nini? Wa kuokoa, na yupo kwa ajili hiyo, na njia za kutokea kwenye mauti anazo yeye Jehova. Kama Mungu wako sio kuokoa, nenda kachanje. Kama Mungu wako ni kuokoa, atakuokoa leo, atakuokoa kesho, atakuokoa kesho kutwa, atakuokoa mwaka kesho, atakuokoa daima. Ndiyo kazi yake.